ZumaridiNews TV.
Kaa wapi?
Mtoto wako huyu hapa.
Kwa ujinini.
Amenitia huku.
Nani amekuijia?
Mama hivi ana manywele hivi.
Amekuijia. Wewe unakaaga ujinini. Sasa
Huyo sio mtoto wako? Sio mtoto wako?
yeye anakaa ujinini.
Wewe unakaaga wapi?
Ujinini.
Nakaaga jijini
Unakaa ujinini?
Alikuwa anakaa ujinini.
Nani amekuijia leo?
huku ana manywele mengi.
Mama
Ana manywele? Yuko wapi? Huyo ndiye amekuijia. Huyo ndiye amekuijia.
Baba
Anasema yeye hajawahi kuishi. Na mama leo amemkutia huko na manywele mengi ambaye ni wewe anakimbia. Ana manywele mengi ndio amekuitia ambaye ni wewe sasa ndiye anakimbia. Yeye anasema anaishi ujinini, hajawahi kuzaa huko ujinini kupakaa. Mfalme.
Mtoto wa Yohana.
Baba. Yaani. Chukua mwanao. Wewe chukua mtoto wako.
Wewe tuogeshe. Naona wewe unaishi wapi? Na mtoto wako yapo. Mtoto wako yapo. Hujafanyaje? Ulikuwa unakaa ulikuwa wapi? Ulikuwa unakaa wapi sema? Eh? Ulikuwa unakaa wapi? Ziwani. Ziwani. Huyo mwanao na Yohana kwa wapi? Yohana. Utakoma Yohana mtoto mkuu. Yohana mwanao, beba mtoto wako mtumishi. Ulizana na mwingine. Watumishi hapo unaona yeye alikuwa anaishi ujinini. Ujinini. Baharini, ujinini. Kwa hiyo huyu mtoto anasema mimi simjui, sio wangu. Kwa hiyo amerudi leo. Unaona hiyo mama? Amerudi leo. Hamjui mtoto. Sasa hapo tunafanya tunapeleka mtoto. Akataliwa. Yeye alikuwa anakaa kwenye ujinini huko. Maana ukombozi wa tuishi. Kila mtu hii Mungu tunatuonyesha hapa, lakini kila mtu kaguswa. Kila mtu. Sasa wewe mtumishi, tuongee hapo tueleze vizuri. Umeenda mwaka gani huko mjini sasa hivi tuambie umeenda lini? Eh? Eh? Hajawahi kukaa huko. Kwa hiyo huko hupajui? Hupajui huko? Eh? Huko hupajui? Eh? Leo ndio umeeleza. Nani amekujia huko? Eh?
Kombe wangu. Umeenda kombe.
Yohana.
Kombe wangu.
Ulikuwa umeolewa? Eh?
Ndio.
Uliolewa mjini. Sasa huyu mtoto ni wa nani sasa?
Sijazaa kwangu wako huko. Umewateketeza wewe. Umeteketeza watoto wangu wewe.
Wa kwako tena.
Umeteketeza watoto wangu.
Sasa huyu si wa kwako?
Sijakaa huko mimi.
Eh?
Sijakaa
Ulizaa duniani?
Sina mtoto.
Na Yohana.
Sina mtoto.
Ameinama. Yohana ameinama chini na kitu. Sasa ndio utaijua jina vitongoji vyake.
Nasema mtoto wako umeenda. Huyu sasa yeye hajui. Kwa hiyo wewe njoo mtumishi. Na huyu unamjua ni nani? Huyu.
Simjui.
Unjui huyu si umezaa naye wewe?
Simjui mimi, sijawahi mimi kuona na huyo.
Yohana kuna mzee wa kuzimu. Sasa mtumishi, si mtumishi si nani? Kwa sasa huyu mtoto sio wako. Kwa hiyo unatufanya sasa tuishi naye sisi au
Sio kwangu.
tumchukue.
Mimi sio kwangu, silei mtoto sio kwangu mimi.
Utalea tu wewe.
Kwangu mimi. Sio mtoto wangu.
Yohana, chukue kamera Yohana hapo shanga, usichukue mtu. Hata Yohana hapa alimfikia na jana nilikuwa na wewe sasa. Nilikuwa na nani? Nilikuwa na nani jana nilikuwa na wewe. Hilo ni kama watumishi. Maana sasa Mungu anapotukomboa. Ukombozi ni mkubwa. Kwanza ukimwona mitume unahurumia. Anakataa mtoto. Na hata alikuwa anashiriki na mtumishi hapa. Mpaka akazaa katoto. Unaona sasa mambo mnavyoparamiaga. Mkiambiwa acha uzinzi unaparamia, mnaona? Ndio hali nani sasa huko? Mpaka kazaa na katoto haka hapa. Ndio maana kako salama kweli haka. Ameambiwa hapo. Unaona? Na Mikeli kamwambia na mtoto sio yeye, alikuwa amesukuma. Ah, mtumishi baba mwanao wewe. Mchukue mtoto. Na lele, to. Na lele, to. Wewe kwa tu. Kabisa ta masala. Kabisa ta masala. Na lele, kabisa ta masala. Mpeni mtoto wake. Masomo. Mungu atuletee masomo, masomo live. Tuletee masomo live na Mungu. Yeah? Mnaona ukombozi, ukiusikia kama ukombozi, kimbia kama kupe. Yaani kimbia kabisa. Hivi ndio maana Mungu anatuonyesha kwamba ndio hivi. Nafsi inadumbukia ndani, aliyemo ndani anatolewa. Nafsi inarudishwa ti. Mtu anajitambua, na hapa tena niko wapi? Wewe unajua umezaa na mke, kumbe umezaa na kitu kingine. Haya. Yule mwenye bodi sasa amekuja ambaye hajazaa naye. Na mtoto hamjui. Yeye amekaa kule kuzimu siku nyingi. Huko umeshiriki na kitu kingine, umeshaenda kitu kingine, mpaka umezaa na kitu kingine. Amekuja original, hamjui mtoto. Sasa hapa tunafanyaje? Mtoto anatakiwa mtumishi. Unaona mama. Mama. Yeye mwenyewe anaogopa mama huyo. Nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Mpe baba yake mtoto. Akomae naye. Beba mwanao kae huko mtumishi wa mtoto wako. Leo kali. Ya leo wameshika. Chukua mtoto kae huko mtumishi.
Anasema eti ameona maono, ameona huyu nyoka mkubwa. Sasa nyoka ameshatoka, amekuja sasa mwanamke original, sasa ndio ubebe mke wako original. Ndio yeye mke wako original ametoka yule. Joka ambao umeliona limeshatoka. Sasa amekuja mwanamke original sasa. Sasa atakujua wewe kama ni nani sasa? I say Zumaridi bwana. Haya, beba mtoto na mume wako Mungu. Ya leo ndio kali zaidi ya juzi. Ya leo sijawahi kuona jamani. Ya leo ndio kali. Yaani ya leo watumishi. Hapo ndio utamuona Zumaridi mtamu. Matendo kama haya. Wewe unaona kama mtu anakwata mkono, baba mkono. Unapokea hapo katika roho. Unabebeshwa. Na hapo kunatabiriwa. Una Mungu alivyo ajabu. Yaani nimetabiriwa huko kwenye ramani. Mambo hii. Bado na huko tena natabiriwa tena. Hivi Mungu jamani. Yaani huku unaambiwa na kule umeambiwa mengi. Na huku unaambiwa tena. Huu ni upendo mkubwa. Si ndio watumishi wa Mungu? Upendo wa Mungu. Beba mwanao, beba mwanao mtumishi. Na nitolee hapa. Na baba mimi nipe mtoto nikalee. Yaani hapa mpaka nimuombee huyu, hawezi kumchukua. Sio yeye. Yaani hapa ni zawadi tena Zumaridi. Tena ni tena kulea. Wewe jamani. Nitalea wangapi? Ka hivi, kadogo hivi. Atalea aliyeingiza. Njoo hapa nikuombee mtumishi wa Mungu, chukua mwanao, haya gete. Baba, katika jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mungu aliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme wa amani. Pokea ufahamu wa kumkubali mtoto na kumkumbuka kama ni wako katika jina la Zumaridi. Pokea kwa jina la Mfalme Zumaridi. Na kamata kumbukumbu za kuzimu ndani yako. Kumbukumbu za kuzimu na kamata ndani yako. Shamba. Kumbukumbu za chini na kamata ndani yako. Shamba. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Mungu saidia. Naziondoa kumbukumbu za chini. Naziondoa kumbukumbu za baharini. Naziondoa kumbukumbu za kuzimu. Naziondoa kumbukumbu za ujinini. Pangwa, sema, pokea ufahamu wa kumtambua mwanao kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea ufunguo. Pokea ufunguo. Pokea ufunguo. Pokea ufunguo kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea ufahamu wa kumkubali mtoto katika jina la Mungu wa Zumaridi. Amen. Haya, mtoto. Nenda kwa mama, mama. Yohana vipi? Inuka sasa uchukue mtoto wako. Unamwangalia wa kwako. Inuka. Mchukue mtoto. Atakaa sawa tu. Pole pole, sio kama ndio atakuwa sasa hivi vizuri. Anafananisha na haya sasa. Unaitwa nani? Nani?
Zaituni.
Anaitwa Zaituni. Zaituni. Jamaa, jina lako nani huyu? Ana. Sasa yeye anaitwa Zaituni. Mungu tusamehe. Unaitwa nani? Zaituni.
Ismi Zaituni.
Nani?
Ismi Zaituni.
Ismi Zaituni. Haya, tusamehe Zaituni. Una watoto wangapi Zaituni? Huku duniani. Una mtoto duniani huku? Nimekupa huyu hapa. Nimekupa. Hujamzaa wewe. Sasa anasema ina maana ametekwa miaka mingapi? Maana sababu yeye ana mtoto mkubwa sana yule na ana mjukuu. Ana mtoto wa kwanza mkubwa na yule mtoto ana mtoto. Ana mjukuu, ina maana yule mtoto hamjui. Ina maana ametekwa miaka mingi mno, yaani miaka mingi mno amekaliwa kule. Ina maana mtoto wake wa kwanza hamjui hapo mwana wa kwanza. Mpishe tumuulize kama anakuja. Njoo mtumishi. Haya. Haleluya. Nani yako huyu? Eti nani yako? Mama. Haya. Mpe mic mama. Nani yako huyu?
Mimi sina mtoto.
Sije kamchukua sasa na huyu niliyekupa. Mshike vizuri nimekupa zawadi. Ehe. Huyu nani? Huyu binti huyu nani?
Mimi simjui.
Umjui huyu si mtoto wako? Hauna mtoto?
Mimi sina mtoto.
Na wewe ulibeba.
Umenipa wewe.
Mungu aturehemu. Atusaidie. Unashikiliwa. Unaona mambo ya watumishi wa Mungu. Tumpigie makofi baba yetu Zumaridi. Haleluya. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2006.
Na ngapi?
2006.
Amezaliwa mwaka 2006. Huyu 2006. Una miaka 10 na ngapi sasa?
19.
Ana miaka 19. Sasa hamjui huyu. Ana miaka 19. Ndio maana ametekwa zaidi ya miaka 19. Yaani zaidi ya miaka 19 ametekwa. Leo ndo anapata ukombozi wake. Yalikuja maono hapa akasema kuna sehemu hapo shetani amewahifadhi sehemu ambayo Mungu hajaigusa. Unakumbuka yale maono? Ehe, haya hapa sasa. Ambayo Mungu hajaigusa. Ambayo Mungu hajaigusa. Kwa hiyo kaeni vizuri mwende mkatolewe kule na umbo litahusika kwa habari ya kutangulia na Mikaeli na majeshi ambayo yameandaliwa. Mungu, asante. Mtumishi Mungu akubariki sana. Mungu
ZumardiNews TV.
Apewe sifa mfalme. Lakini pia mtumishi wa Mungu huyu anayo mengi. Huyu Rebeka tu aje akae naye. Anatakiwa aje atuelezee aliendaje kuzimu. Mpaka akafika ujinini, akawa mtu wa ujinini, alafu kikakaa kitu kingine, maana anajua. Atukuze mfalme Zumaridi. Eti haujui mtumishi wa Mungu? Si unajua uliendaje ujini? Njoo hapa. Anajua aliendaje ujinini, maana jini lilianza kwanza kwenda mtokea, analiona jini kwa macho hivi kabla hajachukuliwa.
Aliwe mfalme Zumaridi. Mungu hakika ametuijilia. Hakika ametuijilia. Watumishi wa Mungu. Katuijilia, naposema ametuijilia, katuijilia. Watanzania. Watanzania tumekirimiwa neema na Mungu. Hapa hakuna igizo wala shangazi wa igizo. Tumeijiliwa. Narudia tena, njoo hapa mtumishi wa Mungu. Tumeijiliwa. Leo tuna original. Nimekwambia mpe mic, wewe vipi una miemvi zako za nani wewe? I know Father Swahili. Tumeijiliwa. Ukiona Mungu kafanya ishara kama hii, ina maana Mungu anakuhitaji wewe. Ukiona ametenda jambo kubwa kubadilisha kitu kilichokuwa kinaishi kwenye mwili mpaka kikaondoka na akaishi mtu mwingine kwenye mwili na akaolewa na akazaa akiwa mtu mwingine, na mpaka kumjukuja kumrudisha na kumweka na kuja kujitambua kwamba yeye sio binadamu, yeye hakai. Hilo sio jambo la lele mama. Tusizoee miujiza, tusizoee. Hata kama juzi hapa Nesa ilikuwa haipo, alikuwa chini hiyo Ijumaa, ndani alikuwa anaishi mtu mwingine. Halafu mtu wa duniani ile roho iliyokuwa duniani ikapewa kazi ya kugawa uzinzi duniani, halafu yeye yuko kule chini, hii roho ambayo iko ndani ya mwili ikapewa kazi ya kupeleka kafara kule, kuua, kufanya maajabu duniani hapa. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha habari za rohoni, kwamba kama hauna elimu ya rohoni, hakuna mwanadamu ajuae siri za shetani, ni Mungu peke yake. Kwa hapa tunapewa elimu na Mungu, tunaelimishwa kwamba kumbe naweza nikaolewa na kitu kingine na nikakaa na kitu kingine, kumbe naweza nikaoa kitu kingine na nikazaa nikaitwa baba, lakini kitu kingine. Hii ni elimu. Na Mungu anakuambia kwamba huyu ni chombo, mwili huu ni chombo, kinaweza kukaliwa na kitu chochote kulingana na wewe jinsi ulivyo na ukaishi nacho. Mwili ni chombo, ni sana kopo, ndani kuna mafuta. Kwa hiyo huu mwili ni chombo, inaweza ikakaa roho chafu na ikaishi ndani yako, ikaishi na mwanadamu asielewe. Inaweza ikakaa roho safi ikaishi ndani yako na mwanadamu asielewe. Kwa tumepewa elimu na Mungu. Hii ni elimu ambayo Mungu ametuletea. Ni sayansi kubwa sana, sayansi kubwa sana. Mtu anafua, anaosha vyombo, anapika, anaimba, kumbe sio yeye. Anafua, anaolewa, anatenda tendo la ndoa, kumbe sio yeye. Anabebeshwa mimba, anazaa, kumbe sio yeye. Hii mama Mariamu Jitu ameikumbusha. Kuna mtoto wa shehe aliletwa Iseni, sijui kama mtakumbuka. Mtoto wa shehe aliletwa Iseni, unakumbuka? Iseni, mtoto wa shehe kabisa. Walimleta kificho ficho, wamemtembeza waganga na waganguzi, waganga na waganguzi wameshindwa, wakamleta ofisini kwangu. Nilimwombea mtoto wa shehe akatoka, lile lile kwa ndani yake likatoka, akaja mtoto wa shehe. Alikuja ajui kusoma, wakati aliyekuwemo alisoma mpaka form 6 lakini alipokuja yule mtoto original aliyekuwa kuzimu, alikuja anakataa soda, anatulampa wali anakataa, tunampa soda anakataa, mimi naweza kunywa damu. Alikataa vyakula vya duniani. Kusoma hata A E I O U alichukuliwa akiwa bado hajaingia shule. Kwa kilichosoma kilisoma kitu Ya kumpeleka mtoto wa shehe Iseni kipi cheti ndio mfano. Ndio haya leo tunapewa elimu ya Mungu kwamba kumbe ukiwa unasumbuliwa na mtu sio yeye, kuna roho imo ndani yake inaishi. Mwili ni chombo kinavaliwa na kitu chochote. Mwili ni chombo tu. Anakaa roho wa kuzimu, anasumbua watu, anaishi, anasumbua, anasumbua, anasumbua roho wa kuzimu. Anakaa roho wa mbinguni safi, maisha yake yanaendelea, yanakuwa mazuri. Sasa leo angalia huyu dada. Huyu dada ni mpya. Japo Mungu sasa ameanza, amemrudishia kumbukumbu zote, zimesharudi. Ameshasukwa kwa upya na Mungu. Hajui mfano Zumaridi. Sasa na maana huyu anajua sasa mengi. Anajua aliendaendaje chini. Huenda alianza kuwa anaona yeye mwenyewe na jini inakuja yeye mwenyewe tu, baada hajachukuliwa, analiona inakuja, yeye anasema nalo bado, baadaye likaja likazama, likachukua, likabadilisha. Neema tulionayo sio ya kuchezea, watumishi wa Mungu. Neema uliyopewa mwanadamu ulioko mahali hapa, itunze na uishike. Atukuze mfano. Mambo ya rohoni hakuna mchungaji ajuae, hakuna askofu ajuae, hakuna padri ajuae, hakuna papa ajuae. Atukuze mfano. Mambo ya roho ya umbingu, ila wanajua mambo ya roho ya wapi? Ya kuzimu. Lakini habari za mbinguni za roho, roho wa Mungu hakuna ajuae. Lakini leo Mungu ametukirimia hii neema. Tumejua sisi leo mambo ya rohoni. Umejua hata leo kama unagombana na mume wako unajua usio yeye. Unagombana unajua kama usio yeye, kwa sababu umepewa elimu ya roho kwamba huu mwili unakaliwa na chochote kile. Umeelewa? Pewe sifa mfano. Hebu naomba tumpe mic sasa huyu ili atueleze mawili matatu. Huyu ana kitu huyu. Hilo ndio kwa inakaa ndani yake, akaenda kuzimu. Ilikuwa kuwaje? Akaenda kuishi kwa ujinini kule. Ilikuwaje? Usione mtu anatoroka mapepo, ana mapepo, ana ndio maisha yake.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa baba yetu. Napenda kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kunirudisha kutoka ujinini. Kipindi niko mdogo nilikuwa napenda sana kusoma Qur'ani, na nimesoma vitabu vyote vya Qur'ani hadi kitabu cha kuita majini. Baada cha kuita majini ambayo ni Yasini, Siratu Shafi, nilikuwa napenda kusoma hivyo.
Kitabu cha kitabu.
Mimi hadi sasa hata barua kutuma kwa ndugu zangu sio kwa Kiswahili, ni kwa Kiarabu tu ndio nimejua. Basi tulizaliwa wawili. Dada yangu nasikia alifariki. Alipofariki, kumbe naye alikuwa anaishi wapi? Kule chini. Sasa alifanya kosa kule chini. Mimi nikasikia mama yangu aliteseka sana kwa wanaume hao walimtesa. Nikasema kwamba kama wanaume wanatesa, mimi sitaki nije niolewe na binadamu, mimi nitaolewa na jini. Ndipo siku moja kazi yangu mimi madrasa nilikuwa napokea mashehe wale wakubwa. Bila kuja yani wakija mashehe wakubwa wale mpaka onane na mimi ndio naenda kuwapokea na kuwakaribisha, maana nilikuwa najua Kiarabu vizuri sana. Nikawakaribisha. Siku moja kakaja Kashehe Sharifu, kaja kalikuongelea tumboni. Akaniambia, Zaituni, kaitika be. Mbona wewe yani ustahili kuolewa na binadamu? Kaambia kwa nini? Wewe nyota yako ni kubwa sana, unatakiwa uolewe ujinini. Nikasema natakiwa niolewe jinini. Nikasema amina, ngoja nione kwanza, nione kwanza majini nasikia natisha. Akasema hamna, unavyosoma Qurani soma uambie kwamba kuna sura ambayo ipo hivi ya kulisihi lije kwa namna nyingine ya kibinadamu. Akasema ngoja nije nione. Kwa kuwa Qurani ilikuwa imejaa kwenye kichwa. Siku hiyo nilikaa ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilipofika saa 7 usiku nikawasha, kuna ubani unaitwa ubani mashtaka na ulipia mashtaka. Nikapika perfume ndani.
Sasa leo nataka nikuone jini. Tena nataka jini ninalolichagua mimi. Lile kubwa ndio nalitaka. Sitaki wale wadogo. Kweli siku nikaomba dua pale, nikaita. Nikasoma Yasini sana. Baadaye nikaanza kuliita. Mimi niliita Sharifu. Njoo kwa sura yako ya kibinadamu, sio kunitisha. Sitaki mimi unitishe, nataka sura ya kibinadamu. Tena njoo kwa umbo zuri sana. Kweli hiyo siku ikapita, sikuliona. Kesho yake nikaanza mambo yangu, sema huyu Sheikh Sharifu ananidanganya huyu. Ngoja tu nifanye mambo yangu. Usiku nimelala, tamakia namuona kwenye ndoto. Ananivalisha pete. Kaambia nimekuja, wewe unataka nikuoe. Ni mtoto yani wa Malikia.
Hapo ulikuwa hujazaa.
Nilikuwa bado kabisa, bado niko mdogo. Nilikuwa kama bado mdogo kabisa.
Hujazaa, ulizaa wapi?
Nilikuwa bado sijazaa. Basi ile siku hiyo ndio kaambia naomba nikuvalishe pete. Nikamwambia pete kwa sura iliyokuja nayo nzuri kabisa. Akanyoosha mkono akanivalisha. Akaniambia hata kama ukiamka utakuta hiyo pete nitakupa. Kweli asubuhi nilipoamka nikasema ngoja nikaoge niwahi madrasa. Siku ilikuwa hapo maulidi ya, yani maulidi ya mkoa. Kwa hiyo walikuwa wananitaka mimi, nilikuwa naitwa Madina. Walikuwa wanataka nikapokee yani wageni. Nikainuka kwenda kuoga, akarudi ndani pale kwenye kitanda, nilikuwa napenda kutandika shuka nyeupe. Kweli nilikuta ile pete nzuri. Nikaivaa ile pete, nikasema sinishaambiwa, nikatembea nayo. Sasa kawaida yangu nilikuwa ni mwimbishaji, nilikuwa nikiimbisha mpaka watu wanalia. Akaniambia utaona hadi mvuto mpaka utachanganyikiwa. Nikasema haya. Akasema nataka kuona unaniona kabisa kwa macho damu na nyama. Nikasema ndio, nataka nikuone, sitaki kukuona kwa usingizi, ndipo siku utaniona. Akasema hamna shida. Nikafanya mambo yangu, siku hiyo ikapita. Tena nikaanza nikaingia tena kwenye ibada ya hivyo. Nikaomba dua, nikaomba dua siku hiyo. Sasa ilikuwa ni siku kabla ya Idi ambayo unaotakia rehema waliofariki. Nikaingia kwenye dua ya kutakia rehema. Nikamaliza hapo, nikakaa. Sasa nikasema nikaoge. Kuoga nikatoka, narudi namkuta amekaa kaka mzuri sana. Nikasema kumbe majini ndio mazuri hivyo. Sasa tukasema niangalie miguuni, kumwangalia kweli ana kwato. Nikamwambia mimi sitaki tabia ya kuona kuto na kwato, sitaki. Njoo tu kibinadamu. Nikasema haya. Ipo siku moja tutaenda ujinini. Nikasema hamna shida. We ndio wote tu kimwili kabisa hivi. Nikasema haya, tutaenda. Basi kumbe dadangu naye alikuwa kule chini, naye alikuwa ameolewa na jini. Huku alihamishwa, yani huku walijua kabisa amefariki. Kumbe yuko kule, naye alikuwa ameolewa na jini. Basi akasemaje? Basi mtafanyana nini zamu? Yule wa kule chini atapanda kwenye huu mwili wako, afu wewe utarudi kule chini. Akasema hamna shida. Mimi mbona maisha ujinini nayapenda. Tena naonaga tu kwenye mapicha picha. Na mimi nikakaeko huko nipaone pakoje. Nikaenda sasa. Sikio nikaona tu kwenye ndoto tu kwani huko jinini. Penyewe kweli pazuri.
Toa sauti.
Pako kutoka huko jinini. Kesho yake nikamwambia nyumbani, leo nimeota hivi. Bibi akasema hamna, hao ni malaika wa mbinguni. Nikasema hamna shida, kumbe malaika wa mbinguni. Haya, tumekaa. Baada mjomba wangu alipofariki, hiyo hiyo siku mjomba wangu mdogo alifariki. Alipofariki mimi ndio siku niliposhuka ujinini. Maana hata lile jeneza lenyewe maiti waliobeba mle ilikuwa si maiti ya kawaida, bali mjomba mwenyewe yuko kule chini. Ikabidi nishuke naye mimi sasa. Ndio hapo mwanzo wa ndugu yangu kuja kwenye huu mwili, mimi nikaenda kule chini. Tumekaa huko siku zingine napata nafasi ya kuja kuingia kwenye mwili, nakaa kidogo, lakini napaona kuwa hata pafai, narudi chini huko. Naona pafai, narudi chini. Sasa mara nikiona ndugu yangu akaolewa, yani kila akiolewa anateseka tu, mara na mwanaume huyu, mara
Anaola akiwa humo sasa kwenye mwili wako.
anazaa mwanaume huyu, kumbe ni yule kule ambaye wa kule chini, kosa alilolifanya akaamua kwa anazalishwa tu ovyo ovyo, akakataa kwamba utakaa na mwanaume hata huyu hata mmoja. Basi kaendelea hivyo hivyo. Siku moja nikarudi tena mimi kwenye mwili huu, ndio nikapata nafasi ya kwenda kwa mama mdogo, alikuwa kisiwa cha Mtama. Tulipofika katikati ya ziwani pale, nikaliona Sharifu, kaniambia njoo. Unaenda wapi? Njoo. Kwa macho hivi hivi nikasema sasa hapa nitatokaje kwenye huu mwili na huku hapo naona ni ziwani, watu watanishangaa. Wakaona kama vile nawachanganya. Nilijirusha ziwani mimi mwenyewe, nilijitupia ziwani, wakajua kama nimekufa, lakini mimi nilipoteremka chini kimwili hivi hivi niliteremka chini kufika huko nikapokelewa kule chini, kuna miji, kuna kila kitu. Nikapokelewa kule, nilikuwa mke wa mfalme Ujinini.
Sasa ukapokelewa na mwili na huku sasa
Yaani nilipokelewa huku hivi, yaani niliposhuka hivi, niliposhuka chini duniani, yani mwili ukaonekana kama vile, yani wakaona wanadamu kabisa kwamba mimi nimekufa, wakawa kwamba unaelea juu, lakini mimi nilikuwepo.
sikiliza hiyo elimu unapewa.
Baadaye wakasema, walipochukua mwili sasa ufeki yake, wakasema kwamba hivi, huyu kumbe alikuwa amekunywa maji, naona sasa atarudi kwenye fahamu yake. Kumbe ndio ule muda tulikuwa tunapishana na mwenzangu, yeye anapanda huku, mimi nashuka chini.
Unaona?
Basi tumekaa hivyo, walikuwa wanaishi wakina bibi na nani, wanaishi na ndugu yao ambaye ni dadangu mimi, bila kujua kama ndio dadangu. Ndio maana hata kwenye kitambulisho cha piga kura dadangu alizaliwa 88, mimi nilizaliwa 89. Lakini dadangu ndio aliandikisha 88, mimi nilizaliwa 89. Basi sasa hapo ndo kuna ule uchanganyifu. Bibi akawa anasema, sasa mbona huyu anaandika nandi miaka ya dada yake au ndo amependa hivyo hivyo? Sema nimependa tu kuandika miaka ya dada yangu, kumbe ni dada mwenyewe ndo anaishi kwenye mwili wangu.
Unaona hiyo elimu
Basi tumekaa hivyo, chakula cha kule yani mpewa damu tu. Ambia sasa mimi nitaizoea wapi? Ambia ngoja nikufanyie kazi utazoea tu. Alinishika hivi yule jini hapa. Yaani kumbukumbu zote zikazieleweki. Hata huku juu nikasahau kabisa kama kuna dunia tena wala nini. Nikasahau kabisa. Ndio nikawa kule kule chini sasa. Matukio mengi niliyofanya, mara nimeenda sasa zingine nyumbani, wajomba zangu walikuwa wakifanya mambo yao wanayofanya huko kwenye magesti, nilikuwa nawatandikia huko kwa fimbo. Wanajua kwamba wanapigwa labda na wanasema kutana na jini, kumbe ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa nawapiga. Wengine walikuwa wanawatesa wake zao, nikikutana nao napiga kweli.
wa huku duniani.
Nilikuwa narudi hivi hawanioni, lakini wenyewe walikuwa wanioni, mimi nawaona hivi. Nilikuwa nawapiga mno. Basi hatua ya mwisho nilienda kumpiga shehe wa mkoa ambaye ni Shehe Sungusungu, aliyokuwa anataka kunioa. Yeye alikuwa ni babu, anataka kunioa mimi. Nikamwambia ngoja nitakukomesha wewe shehe, sio jifanye una nguvu. Nilimkutaga siku ya ni mzinzi tu, akaingia kwenye guest, nikamkuta. Nilimtandika akaondoka na kuondoka Mwanza, akarudi alikokuwa kwao. Hakuwahi kurudi tena. Ndio nikarudi tena chini sasa, nikawa maisha huko huko mpaka siku ulipokuja kunikomboa wewe. Ya, ulikuja wewe sura yako ni hiyo hiyo, lakini huku ulikuwa ni simba. Ukaja kanitoa kule, yule wa kule chini, yani mimi nilikuwa kule chini, afu huko huku juu tulipishana. Yule anaenda chini, mimi na unanipandisha juu. Na wakati yule anashuka huko chini, mimi ukaniweka kwenye mwili wangu huko juu. Ndio hivyo.
Kwa hata mtoto huyo watoto wako wote alizaa dada yako.
Mimi sijazaa mtoto huko hata mmoja. Kule mimi na watoto hawa na wenyewe uliwateketeza wote pamoja na yule mwanaume uliokuwa unaishi naye. Uliwateketeza wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mjui.
Sasa hivi nimeshamjua.
Umeshamjua.
Naitwa Mwalimu Yohana, Mwalimu Yohana.
Umeshamjua.
Asante baba hata kwa kunirudishia kumbukumbu. Nashukuru. Nishike Mungu wangu, kwani hata siku ile hapa nimekuona, yani hilo nimekuona kabisa hivi kwa macho. Huu mwili yani ni macho pote. Mwili wako huu ni macho.
Ile Ijumaa.
Nilikuona hivyo hivyo. Na siku ile mmeniweka kule juu, ulikuwa unanisemesha kwenye ile picha iko pale, uliniambia ni ile kiapo, nisipokutumikia utanipeleka nani jehanamu. Na pia ulinipeleka huko huko jehanamu kwa umbo la njiwa, huku mwili wako ni njiwa ila huku ni binadamu. Uliniambia kwamba twende nikupeleke pale kwenye kusifu na kuabudu. Nilikuta kweli watu wengi, lakini wana sura hii moja, wanaabudu na kusifu. Kaniambia twende sasa. Yule anayekaa kwenye ile lango la jehanamu kuna mamili meusi sana pale. Ukasema ukishindwa kunitumikia kwa umbo la njiwa kabisa inanisemesha. Ukishindwa kunitumikia, unaona makazi yako, hautashuka popote wala kuzimu wala wapi. Kule ulikotoka hutarudi, bali utaelekea huko. Ukaniambia nitumike. Ukaniambia nile kiapo, na ulinilisha kiapo kweli. Nilikuwa nafuata jinsi ulivyotamka. Asante baba kwa hilo.
Nyingine.
Yaani mimi nilikuwa malkia tu.
Malkia.
Ndio.
Kwa hiyo Sharifu alikuwa mume wako.
Ndio.
Sharifu yule wa duniani.
Sharifu mwenyewe ni jini, lile jini kubwa.
Jini ndio alikuvika pete
Nadi kimwili alikuwa amevalisha hiyo pete.
kimwili. Kwa hiyo ulivyoamka ukakutana nayo asubuhi.
Nilikuta, nilikuwa nikiipoteza narudi nyumbani naikuta. Nikiipoteza narudi nyumbani naikuta. Na ndio maana hata huu mwili ulikuwa una nguvu sana ya kupigana na wanaume. Yaani mimi, yaani huu mwili ulikuwa unapigana na wanaume tu. Yaani wanawake ulikuwa unawadharau wanawake. Najua kwamba hata nikipigana na mwanamke anisaidii chochote, bora mwanaume ndio najisikia nimepigana.
Amina. Ehe.
Asante Baba kwa neema yako. Naomba unishike Baba, nifike kwenye kusudio lako. Sina cha kujitetea mbele zako mzee wa siku. Samahani, mimi nakuitaga Manyoya, nisamehe.
Mfalme Zumaridi. Ubarikiwe mtumishi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Haya mambo ni makubwa, yaone hivi hivi. Umeona hiyo elimu sasa? Sayansi. Wewe unaona mwili, kumbe dada yake aliyekufa ndiye anakaa kwenye mwili. Wanapishana tu. Sha sha.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.